Karibu sana hapa nyumbani.
Asante. Lakini kuna jambo nataka nikushauri. Na jambo wenyewe Waswahili kwanza wanasema mkwambia neno kakupende. Bibi, kwa sasa hivi inatakiwa ufikirie kutengeneza familia yako.
Ni kweli Faisal, lakini mimi bado sijatengeneza misingi mizuri ya kimaisha, na wewe mwenyewe shahidi kuwa unajua sina hata kazi, nipo nipo tu.
Ndiyo, na ndio maana inatakiwa uoe, sababu ukioa riziki zako na za mke wako zote zinakuwa ni za kwako.
Kwa nini nioe ili hali sina hata kipato?
Kwa sababu Mungu anasema ukiwa na mke mmoja, ukiongeza wa pili, basi riziki zako zitaongezeka vizuri tu, kwa sababu sasa hivi mimi nina wake wawili na mambo yangu mazuri tu.
Tuseme inshallah Mungu atanifanyia wepesi.
Inshallah. Kwa hiyo usisahau.
Mimi nitajaribu kuchukua mawazo yako, nikiona mimi kwangu yananifaa basi nitayafanyia kazi na mimi nitaoa.
Basi sawa bwana.
Hamna shida.
Niache!
Aisha, unakimbia misili ya upepo wa kimbunga. Shida nini?
Yaani nilijitoa nafsi, roho mpaka mwili. Nimefanya kila kitu Ribu kwa ajili yako. Lakini leo hii mama yako ameshindwa kutambua thamani ya upendo wangu kwako na kunitolea maneno ya kashfa eti mimi sina hadhi ya kuolewa na wewe.
Embo hayo masuala niachie mimi. Nitahakikisha kila kitu kitakuwa sawa.
Kwa kweli nimeumia sana. Sijawahi ona hii. Nimebadili mpaka dini kutoka kwenye Ukristo kuingia kwenye Uislamu. Lakini bado mama yako anasema mimi chimbuko langu ni Kikristo, Kikristo tu. Sasa nitafanya nini?
Yaani hapa kichwa changu chote kimeshavurugika. Ila mimi ninachokiomba, nenda nani nikapumzike. Mimi wacha niende nyumbani nikazungumze na mama, halafu nitarudi, sawa?
Ribu.
Nadhani umzima wa afya. Mbona umekasirika baby? Ila ukikasirika unazidi kupendeza. Angalia pua yako inang'aa kama ndo kwanza uzaliwe. Macho yako baby yangu, yani nikikutazama najisahau kabisa, najisi kama niko huko Marekani.
Bwana, hebu acha. Ujue udhaifu wangu au?
Sasa hii hapa hii. Utaenda kusuka ule msuko ninaopenda mie ule, sawa? Hii utaenda shopping kwa ajili ya shopping tu basi. Hii kuna mambo mengine utafanyia, sawa?
Kumbe unaujua udhaifu wangu Umeona sasa eh?
kabisa kabisa. Wala hakuna shaka.
Wewe maamuzi, nitabaki kukumbuka katika maisha yangu, maana na kiumbe chako tumboni. Na nachukua kila kilichokuwa changu na kuondoka pasipojulikana.
Aisha.
Asante bebi wangu.
Sawa, ila wewe nenda, baadaye tutaongea kwa simu, sawa?
Okay, ila nina kiu cha maji, acha kwanza niingie ndani.
Msubiri bwana. Sasa kama umesahau, unajitia sahau. Sasa iko hivi. Nenda dukani ukanunue maji, yale maji masafi kabisa ambayo yametengenezwa ni mwenyewe Bakhresa. Sawa? Maji ya humu kama si unajua tena.
Naelewa mpenzi.
Yana chumvi maji ya humu bwana.
Sana. Leo koo langu litashangaa. Kwa hiyo baby,
We karibu bwana.
Baadaye.
Asante.
Aya, kulikoni tena? Umeona hasara ya kutonisikiliza? Basi hiyo ndo faida yake.
Mamdogo, naomba unisamehe.
Wewe si nilikwambia yule sio mwanaume sahihi kwako? Haukutaka kunielewa, si ndio? Sasa umeenda, umeshapata ujauzito, mwisho wa siku umerudi hapa hapa tena kwangu. Naomba unisikilize vizuri, mimi sihitaji kulea mtoto mimba ya mtu. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Hamna mamdogo, tafadhali mamdogo, naomba unisamehe. Nitaenda kwa nani mimi?
Hebu niache kwanza.
Zai! Zai! We Zai! Ni mtani uani. Yaani ndo kwanza namuondosha shoga yako. Tena nimetumia nguvu kubwa sana na akili.
Sasa mbona una pressure hivyo? Nimeshakwambia shoga yangu hatojua chochote kuhusu mahusiano yetu. Nimekuhakikishia kuwa na amani basi, sawa? Kuwa na amani, sawa eh?
Basi fanya uondoke.
Basi ngoja nikavae viatu niondoke.
Zai, Zai, ifiche Masiti anakuja.
Vipi, unataka kutoka?
Nimepigiwa simu tena nachelewa kishenzi. Naona ghafla
Okay, kuna kitu nilikuwa nimesahau. Maana muda ule kiu cha maji kilikuwa kimenishika.
Kitu gani hicho mpenzi?
Nilisahau kukubusu mpenzi wangu.
Acha bwana. Asante.
Kwa hiyo
sawa, wewe unaweza kwenda maana muda sasa hivi. Kwa hiyo asante sana.